Anaumwa nini?
Ana utatizo wa shingo, hawezi kukaza wala hawezi kukaza. Niliambiwa niende hospitali kwa ajili ya kufanyiwa mazoezi, ila sina hela ya bima, ndio maana
Hospitali gani?
Ya Bugando.
Hela ya bima shilingi ngapi?
Niambiwa milioni 4 kwa ajili ya matibabu yote mpaka mtoto akakae sawa.
Sio hiyo, sio bima. Hela ya bima shilingi ngapi?
Bima niambiwa 350,000 kwamba amkatii mtoto peke yake mpaka na mama, kwamba mama anaweza akaugua na yeye akapata matibabu. Kwa hiyo lazima ukate ya mama na mtoto. Lakini ukiangalia tena na usafiri kutoka Kakonko mpaka Bugando kwenda na kurudi,
Walikwambia ni Bugando.
ndio kwamba hapo kwetu hamna hospitali ya kuweza kumfanyia mazoezi.
Ala nani Alemo yuko wapi? Yule dada yuko wapi?
Pisha mama, pisha kidogo pita. Pisha dada. Mama, pisha kidogo. Ngoja.
Haya. Ulienda hospitali gani? Yani hapa ulijuaje kama huwezi kutibiwa?
Nenda hospitali ya wilaya na rifaro ninayo nilipewa.
Hebu mpe daktari nani Alemo angalie rufaa.
Kadondosha nini?
Unajua watoto ni malaika eh? Haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa unanipa shilingi ngapi? Naomba hela hapa kwa niaba ya dadangu.
Wakaniambia niende Bugando.
Toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho.
Pale haifai kwamba Bugando.
Kuona mpaka mfukoni mwa wewe unataka kuongea? Unatoa shilingi ngapi? Aleta. Nichangishe kwanza hela hapa dadangu akapate matibabu. Mkuu wa mkoa unanipa shilingi ngapi? Hapa inahitajika milioni 4. Kuna bima, kuna matibabu, kuna nini? Haya, 200,000 kwa mkuu wa mkoa. Wakuu wa wilaya mnalipa shilingi ngapi? Mnalipwa mshahara nyinyi. Watoto wa kambini, leteni hela hapa bana. Hao silie, acha tupate hela kwanza, alafu tutalia baadaye. Wewe Alemo unatoa shilingi ngapi? Unasoma makaratasi tu, hela kwanza.
Nitampatia, nimeacha kwenye gari.
Shilingi ngapi?
50,000.
Fanya 100,000 kaichukua sasa hivi. Toa ndugu, toa ndugu. Mnaonyosha mikono mnatoa hela? Yaani nyinyi hamtoi hela, alafu hamtaki mwenzetu apate majibu. Shida hizi tunasaidiana, si ndio? Wakuu wa wilaya watoa ngapi? 100,000 moja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Zimefika ngapi hapo? Mpe Alaimu akusaidie kuzihesabu. Kuna watu hapo wana hela eh. Mzee wa maji 100,000 afadhali. 100,000 eh? Mungu awabariki. Naangalia hapa kuna sura, mbunge yuko wapi? Mbunge leta hela kwanza. Tafuta hela upe ulete. Bado. Ukiomba kwenye mkutano wangu unapata na zawadi. Hivi watu wote mlioongea hapa hamwezi kutoa hata hela kidogo? Mmepata majibu? Ameongea naye? Mimi nataka majibu, sio hapa tunaongea alafu mtu hata hana taarifa. Halo?
Ndio mwenezi.
Habari za majukumu?
Nzuri tu mwenezi, tuko tunaendelea na bunge, tuko bungeni, lakini nimepata ujumbe kwamba natakiwa niongee na wewe kutoa taarifa za ujenzi unaoendelea huko wa barabara.
Bana, mbunge aliuliza swali lake lilikuwa lini barabara yao itakamilika?
Ndio mwenezi wa taifa, ni kweli kwamba tulijibu kwamba mimi nilipita, bahati nzuri nilipita mwanzoni mwa mwezi wa Januari mwaka huu kuangalia changamoto ambayo imefanya barabara hiyo iendelee kuwa nyuma.
Ndio.
Na baada ya kuongea na mkandarasi ilionekana kwamba kama vilivyojibu kwamba kulikuwa na changamoto tuliona ndani ya uongozi, kwa sababu alisema kwamba serikali ilikuwa bado hajamkamilishia certificate zake, lakini ukweli ni kwamba kwa mikataba na bei aliyokuwa anadai hakutakiwa awe amepunguza kasi. Kwa hiyo anachodai serikali ambayo tulishapeleka maombi yake Wizara ya Fedha, anadai kama bilioni 2.9 na tayari wanamwandalia malipo yake, inawezekana muda wote atakuwa amepata, na alikuwa ameomba aongezewe muda ambao baada ya serikali kufanya tathmini imeonekana kwamba anatakiwa awe amekamilisha ujenzi wa barabara ya kilomita 25 mwezi Desemba mwaka huu. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba mwezi Desemba mwaka huu kipande hicho cha barabara cha Nduta Kibondo Town Link kitakuwa kimekamilika, Mheshimiwa Mwenezi.
Tunakushukuru sana naibu waziri. Wananchi wanataka kujua tu ni lini barabara yao inakamilika.
Desemba mwaka huu, Desemba mwaka huu Mheshimiwa, tunahakika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa ametoa fedha na tayari fedha inaandaliwa Wizara ya Fedha ili mkandarasi asiwe na kisingizio cha chochote kwamba amekwamisha na malipo. Asante Mheshimiwa.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Imepatikana shilingi ngapi? Pesa nyingine? Asante, Mungu akubariki. Unajua kusaidia hawa watoto bana ni baraka jamani, eh? Mtoto akipona huyu siku moja anaweza akawa baraka pia kwa watoto wengine. CCM oye! Wa kuchangia wameisha. Mama, hiyo si inatosha kabisa kwenye bima. Haya, na mimi naomba nimchangie. Asante mwenyekiti. Haya, na mimi mchango wangu 500,000 hapa. Hiyo mimi namwakilisha mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan, sawa? Kwa hiyo ukiwa unaomba unamwombea mama yetu na mpendo wetu. Asingenipa nafasi usingeniona. Mheshimiwa mbunge hapo. Shilingi ngapi hiyo? Hela 100,000 mbunge. Zinatolewa kimkakati. Mwananchi ongeza hapo. Sasa wewe mpe kwanza. Haya, mpe kwanza. Mnaomba nafasi mnatoa 5,000. Haya, mimi naombea kwa Mungu awape zaidi. CCM oye! Asanteni sana, naomba mniruhusu niendelee na ratiba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.